Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah. Mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo imetokea. Ni kwamba kama ulivyoona katika update iliyopita nilikuelezea kuhusiana na situation nzima ya kwamba IBRA bwana alikuwa kama vile amemuaga Harmonize kwamba anarudi Tanzania. Yani IBRA kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story pale bwana ameweka posti jioni ya leo ambapo ameandika kwamba kaka jeshi utanikuta HQ, alafu akaandika pale akaweka bendera ya Tanzania kisha bendera ya ndege, ikiwa inamaanisha kwamba yeye anapokuwa pipa kurudi Tanzania. Alafu the next post akaweka bendera ya Marekani, alafu akaweka T, alafu akaweka emoji ya dunia, alafu bendera ya Tanzania. Kwa ina maana kwamba Mnyamwezi IBRA Chinga wa Konde Gang anatoka Marekani anarudi Tanzania, ikiwa imebakia kama siku kama 7 hivi Harmonize amalize tour yake kule Marekani, kwa sababu ni mpaka tarehe 23 ndipo Harmonize anamaliza show yake ya mwisho kabisa katika tour yake ya USA tour ambayo ilianza mwezi uliopita mpaka tarehe 23 ndo anamalizia kule New York Marekani. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana. Sasa issue iliyowashangaza watu wengi sana kwamba kwa nini IBRA ametangulia kurudi au amewahi kurudi Tanzania kabla ya Harmonize. Watu walikuwa wanategemea kwamba kwa vile waliondoka pamoja basi watarudi pamoja. Sasa kama tunavyofahamu bwana, wa Bongo hawakosagi kitu cha kusema, na of course obviously Baba Levo amekurupuka na hiyo posti moja kwa moja, na ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameposti pale caption, amepiga screenshot ya caption ambayo ameandika kwamba wameanza kurudi, alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Alafu akaweka pale nembo ya Marekani na akaweka bendera ya Marekani na bendera ya Tanzania. Kwa hiyo ni kwamba bwana, hapa moja kwa moja inaonyesha kabisa kwamba Baba Levo bwana alikuwa anatupa dongo au anacheka kwamba IBRA anarudi Tanzania, lakini mwenyewe anajua mwenyewe alikuwa anamaanisha nini. Hela ya gesti imeisha, ameandika hivyo chini katika caption pale chini ya Baba Levo ameandika kwamba hela ya gesti imeisha. Alafu baada ya hapo ni kwamba watu wengi sana kama vile Karima Story naye pia ameruka nayo hiyo, amesema kwamba bwana, mbona kama vile Baba Levo anateseka sana na Konde Gang, kwani IBRA akirudi kuna ubaya gani? Wewe ulishafika Marekani? Amemuuliza hivyo Baba Levo. So hicho ndo kitu ambacho Kari ameposti baada ya Baba Levo kumcheka IBRA kwamba anarudi Tanzania, anadai kwamba ile guest imeisha kule Marekani, kwa hiyo ameamua waanze kurudi. So ukiachana hayo yote ni kwamba watu of course wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation, alafu pia vile vile Harmonize ameamua amjibu Baba Levo kuweka wazi kwamba sababu ambayo imefanya IBRA awahi kurudi ni nini. So leo tuna full detail na nitakuletea pia update hiyo kuhusiana hapa hapa katika hii video, kuwa na mimi mpaka mwishoni ili ujue kwamba Harmonize amefunguka nini kumjibu Baba Levo kwamba sababu ya IBRA kurudi imekuwa ni nini, kwa nini amewahi kurudi au yeye IBRA ametangulia kurudi Tanzania kabla ya Harmonize tour yake kuisha. Kuna mtu hapa anaitwa Andrew Waivane 90 amesema kwamba bwana, huyu jamaa amemtukana, alafu akasema kwamba yani hata Dubai hajafika na alianza mziki akiwa hamo, hata hajawahi hajazaliwa, leo anaanza kumuongelea vibaya na maisha mzidi mbali. Huyu jamaa ni kiazi kweli. Hamosa de Baba amesema kwamba bwana alikuwa amepotea mjini Baba Levo, kumbe asipomsema Konde Gang hapati riziki wala hasikiki. Huyu hapa anaitwa Russia amesema kwamba bwana, tatizo ni kwamba wanajitapa sana wasanii wa Tanzania, huku hela walionayo ni ya kawaida sana, tofauti na maisha wanayotaka kuishi wao. Hamso de Baba amerudi tena akasema kwamba bwana, anafanya vizuri sana kusema kwamba IBRA anampa booster ya kurudi Tanzania. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Atule Wipopo amesema kwamba bwana, kwanza amekaa muda mrefu sana I say. Yani anasema kwamba hata hivyo IBRA akirudi amekaa sana Marekani. Huyu hapa anaitwa Moista underscore man amesema kwamba bwana, arudi aje aburuzwe huku na wakina Mac Voice, kakimbilia show huko, kaambulia moja tu ya watu 7. So hayo ndo maneno ambayo watu wamekuwa wakizungumza. Lakini ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba Harmonize Konde Boy bwana, sasa baada ya hizo issue zote kusambaa mitandaoni, Ni kwamba mtu mzima Harmonize Konde Boy na yeye pia bwana amekuja na jibu la kuwajibu hawa watu kuhusiana na hii situation yote ambayo ilikuwa inaendelea huko mitandaoni, maana watu wengi sana wamekuwa wakitokwa na povu kuhusiana na kwamba IBRA kurudi Tanzania. Sasa Harmonize bwana amekuja ameweka mambo wazi kuhusiana na hiyo situation yote kiujumla, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story bwana Harmonize Konde Boy ametoa majibu, ameandika kwamba Chinga homecoming. Afa hajasema ni tarehe ngapi, yani tarehe ameweka emoji ya kuziba mdomo, alafu akasema pale 11 2021, akiwa anamaanisha kwamba mnamo mwezi wa 11 kutakuwa kuna tamasha moja kubwa sana ambalo linafahamika kwa jina la Chinga Homecoming ambalo litafanyika kule Nangwanda Sijaona. Yani huu ni uwanja mkubwa sana wa mpira kule Mtwara ambao unafahamika kwa jina hilo la Nangwanda Sijaona, ambapo IBRA atakwenda kule kwa ajili ya kuperform. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimemfanya IBRA awahi kurudi. Lengo ni kwamba kufanya maandalizi ya kwenda kufanya show Mtwara Nangwanda Sijaona, na ukizingatia kwamba IBRA ni Makonde Chinga, ndo maana anajiita hivyo Chinga, na of course anatakiwa na akisema kwamba anaenda Mtwara, na ndo maana hii show imepewa jina la Homecoming, ni kama vile anarudi nyumbani kwenda kutoa shukrani kwa support aliyopewa kwa muda wote tokea aingie katika game la Bongo Flava na awe katika spotlight kupitia Konde Gang ambao CEO wake ni Harmonize Konde Boy. So Harmonize bwana ameamua aweke mambo wazi, amjibu Baba Levo kwamba sio kwamba Chinga anarudi tu kwa sababu for no reason. Sababu ya Chinga kurudi bwana ni kwamba anarudi kwa ajili ya show ya kule Mtwara ya Homecoming ambayo itafanyika pale Nangwanda Sijaona. Na show hii obviously Harmonize mwenyewe hajasema kwamba itafanyika tarehe ngapi, lakini ametoa tu pale mwezi na mwaka ambao ni mwezi wa 11 mwaka 2021, yani mwaka huu mwezi ujao ndipo Chinga ataenda kufanya show kule Nangwanda Sijaona. So hicho ndio kitu ambacho amekifanya Harmonize. Hicho ndio kitu ambacho Harmonize amekifanya kumjibu Baba Levo. So ukiachana hayo yote ni kwamba watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation baada ya hiyo post ya Harmonize kumjibu Baba Levo kusambaa mitandaoni. Kwa mfano hapa anaitwa Ima Magari ameandika kwamba bwana huyu amekuja kutangaza biashara. Kuna mtu hapa anaitwa Veni Vani amesema kwamba bwana chawa ambaye hana connection. Kuna mtu hapa anaitwa Shani Yoga 4 amesema kwamba bwana nielewesheni jamani, sijaelewa. Huyu yeye hajaelewa kwamba hapo maana yake ni nini. Kuna mtu hapa anaitwa Njaura Wanjaura amesema kwamba bwana Chinga wataona nguvu ya Konde Gang sasa Nangwanda. Ni kwamba hiyo ni moja kati ya show ambazo tunajua kabisa kwamba hawa watu wa Konde Gang bwana, kuanzia Harmonize mwenyewe akiendaga kule Mtwara kuperform inakuwaga ni balaa zito, kwa sababu kule ndo kwao. Huyu hapa mwingine anaitwa Hamisa Mahundu 5 amesema kwamba bwana Konde janja sana, mshamba hawezi kuelewa. Huyu hapa anaitwa Da Wise Wide amesema kwamba bwana, yani huyo IBRA ndo hana ushawishi kabisa, nyota imefubaa, yani ndo hatopata watu kabisa. Sasa kuna watu hapa wanadai kwamba show ya IBRA haitopata watu, lakini kumbuka tu kwamba IBRA kule Mtwara ni kwake, lakini ukiachana na hilo yani ndo kwao alipotokea, lakini ukiachana na hilo pia ni kwamba IBRA bwana kule Mtwara aendi peke yake, ujue tu kwamba ataenda na timu ya Konde Gang. So itakuwa ni bonge moja la show. Sasa kama watu wanahisi kama vile show ya IBRA itabuma huko Nangwanda, basi wasubiri waone. Lakini wewe pia unaweza kuweka maoni yako, unahisi vipi kwamba je, kweli show ya IBRA itabuma Nangwanda sijaona Mtwara? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.